Came the Son of Man. We preach him.
When you have his power, you will attract.
We worship and praise him. Through his stripes we are healed and captives are set free. And now we preach Jesus. Neno Evangelism Thika.
Right attitude towards one another when ministering together. Right attitude towards one another when we are ministering together in the body of Christ. We can call it in another language, brotherly attitude in ministry. The book of Psalms chapter 133 and verse 1 says that how pleasant it is when brothers do what? Live or dwell together in unity. Why? Because that is where the Father commands blessings and life evermore. That is where the Father commands blessings and life evermore. So there are things that will come into our life not because we are working hard, not because we are born again, not because we are ministers, but these blessings will come to us in regard to the attitude that we have when we minister. So they come as a product of the way, of the manner in which we minister whatsoever we are ministering in the kingdom of God. Praise be to God. So when we live in harmony, there is a blessing that will come because we are living in harmony, because we are together. That's when the blessing will come into our midst. And today I want to deal with the book of Luke chapter 15, 20 onwards. This man had a brother, had two sons. There was the elder brother and the younger brother. The younger brother asked for his share and he went away in a far country where he squandered his inheritance. And after some time, we are not told how long, after some time, everything that he had got finished. He came back empty after he considered in his heart, after he saw that what he had done was not good, after he had spent all that he had, he considered in his heart and decided to go back to his father with a repentant heart. Remember what he said? I'll go back to my father and I'll confess to him, I have sinned before heaven and before you, my father. And when the father saw the younger son from far, he ran, embraced and kissed the son. He welcomed him back home and he made a great feast for this young son, whom he says was lost, but now he was found. He was dead, but now he's what? He's alive. And now the original story comes into light, that now the son is back at home. And that's where I want us to dwell mainly in today's topic, whereby now that the lost have come back, now that the scattered has been gathered, what are we going to do and how are we going to relate with our brothers? Our relationships must be right. Praise be to God. Our relationships must be right so that we can be able to receive the blessings and life evermore. Praise be to God. Our ministries need to be blessed. Praise be to God. Number two, our ministries need to have life, meaning we need to enjoy when we are ministering. We need to be safe when we are ministering. We need to be comfortable when we are ministering. We need to know that the success of our brother is our success. We are not here to compete. The presence of your brother does not mean that you are not going to make it. Praise be to God. I hope you're getting me loud and clear. Pulling your brother down does not mean you go up. Praise be to God. We need to establish the right attitude of ministry. We need to know how do we relate to ensure that each and every person succeeds and move forward. How do we relate so that we can rejoice in the restoration of our brother? We can rejoice in the success of our brother, because each and every one of us has got his own blessings. Praise be to God. Each and every one of us has got his own path towards success. Each and every one of us has got his own calling, which is unique and special, given by God. Hallelujah. Rivalry, competition must not be allowed in ministry. Pastors, ministers, wherever you're ministering in worship and praise, wherever you're ministering in security or in ushering, wherever you are ministering, you have unique ministries. 1 Timothy chapter 1 verse 12, he says, and I thank Jesus Christ, our Lord, who has enabled me, for he has counted me faithful, putting me into the ministry. Are we getting the essence of ministry? First and foremost, it is God who has seen you and called you into ministry. Amen. That one you need to register in your mind. That it is Jesus himself. It is God himself who has seen you and chosen you to be a minister. And you know, in ministry, God is faithful and will always be faithful. He has seen you from the beginning to the end. While in ministry, know this. He has seen your beginning and he has seen your end. He has released it. He has begun it. He will accomplish it. He has started it. He is going to complete it. Glory be to God. And he says it is him who has called you, and after calling you, he has enabled you. Can you declare, I'm divinely enabled? It is not just, although there is your effort, but it's not actually your effort that makes ministry to succeed. It is the divine enablement of the Spirit of God that makes your ministry to succeed and to progress. And he says, number three, it is him who has already counted you faithful. It is expected what of a steward? Every steward is expected to be faithful in what you have been given. Meaning, you need to be your own manager of the things that God has given to you. You don't need a watchman to oversee you. The kingdom of heaven expects you to be a faithful steward to the resources that the Father has given unto you. Praise be to God. And he says that it is him who has put you into ministry. So it is not our work. It is his work. It is his work that he has given unto us. So One thing that we need to have, so this ministry, is satisfaction and contentment when we minister. We need to be contented. We need to know that we are doing our best. We need to know that we are in the right place. We need to know that when we do our best, God knows our best. We should not compete. We should not be fighting for whatever position, for whatever work. Why should we envy one another? Why should we quarrel over what God has put us in a position to do? Each ought to stand in their own position and do to their best what God has called them to do. Praise be to God. And this is what is expected of us. The right attitude. And how will the right attitude come into a faithful minister? How will the right attitude be developed in the heart and mind of the faithful ministers? Because at the end of it all, we must have a solution on developing the right attitude. And the bottom line of developing a right attitude is this: we need to know that the position which we have been given by God is adequate and is the best. Praise be to God. The place, the position that you have been given by your God is the best for you. It is adequate because the giver of ministry knows you. He is your creator. He knows your capacity. He knows your ability. He knows your strength and your weaknesses. So when he is positioning you in that position, he knows on your delivery. He knows that you are going to deliver. Why did he call Moses and made him to be the prophet? Why did he call Aaron and make him to be the priest? Why did he call Joshua to be the army warrior? Each and every minister is equipped by God, is divinely enabled by God to fulfill their mandate and the assignment which God has put in their heart. Let me add something on that. Your ministry is not outside. Your ministry is inside. You release it from inside out. That's why you cannot blame anybody when you fail to deliver what God has assigned you to do. It is your own wisdom, your own effort, your own sensitivity, your own creativity that you need to be alert and sensitive and release what has been deposited inside by God. Minister, beware. Don't have the habit of blaming people around you that you are not able to release your ministry. You are well able, no matter the conditions that are surrounding you. Once the seed has germinated, you cannot stop it from growing out. The moment you release your ministry, ministry has got its own strength and ways. Ministry has got its own ways of doing things. The anointing in you, the faith in you. Are you getting that? The anointing in you and the faith in you has means and ways of cutting a path for your assignment. Praise be to God. It has the capacity. It has the power to create a way for what God has deposited in you to be ushered into the world. The anointing has got its own mechanism and capacity to open a way for itself.
No matter how much they will try to squeeze it, oppress it, the anointing that is in you has the capacity to create a way. And that's why when Moses was in Egypt, that's the time of the birth of Moses, the young boys or the infants who were being born in the land of Egypt, they were being killed. And they really died. But the anointing has the capacity to be positioned in a place that is secure. By being born in that area that you are born, there is enough protection for the anointing that is in your life. Praise be to God. Can you declare the anointing in my life will provide security and protection for my ministry? The anointing in my life will create a way for my ministry and assignment to progress in Jesus' mighty name. Praise be to God. You need to know that when the anointing is in you, even if it is passive, it is still working for you. It can be silent, but it is still working for you. The issue here is consciousness of the anointing is very, very crucial for a minister. Very, very important. Consciousness of what you carry. Women who are pregnant know they are pregnant, so they don't eat anything. They don't wear any kind of shoe. That consciousness. And you as a minister, the moment you are conscious of the anointing of the Holy Spirit that is in you, you take care of the anointing. The anointing becomes active. Listen to me. The anointing becomes active when the carrier of the anointing is conscious. This light cannot switch on unless you switch it on. The moment you switch it on, it starts to work. It starts to work in your life, in your spirit, in your mind, in your hands, in your voice. Hallelujah. Can you declare, I release the anointing in my life? I quicken it and I release it in my speech, in my thought, in the work of my hands. I release the anointing. Wherever I'm passing by, the anointing is in me, is working for me in the name of Jesus. So when Moses is born in Egypt, the anointing is connected with heaven, with the supernatural. It ignites the spirit and the wisdom in the mother to declare, my boy will not die. All the other women are crying and running away and running towards the enemy. But the mother of Moses is conscious that this boy is not an ordinary boy. I will hide him. It is the supernatural that is igniting the mind of the mother to hide Moses. So the anointing in you will ignite somebody's compassionate, to be compassionate on you, to be compassionate on you, to support you, to be with you. I normally tell you of the guy in Mombasa who used to help me when I was a hawker. He was a prosecutor, a municipal prosecutor. And when we were arrested and taken to the dock, the municipal court, this guy could just give us 500. The prosecutor declares after the judge declares the fine, the prosecutor will come where we have been locked and give us 500 to pay the fine. It is the anointing inside. This guy came the other day here and he was so shocked and said, I didn't know what I was doing by that time. But now I realize what I was protecting. He could read the case against us, doing illegal business or doing business in a prohibited area, and we are fined 500 or 1,000. And the same guy, the prosecutor, could come at the back of the court and remove his own money and give to us.
Then we pay the fine. Why? He was protecting the anointing unknowingly. I was a young boy by that time. I was not in full-time ministry. I was doing this hawking business. But he was supporting us. That's what I'm telling you. The moment as a minister, you are conscious that you are anointed, and you declare that this anointing will glorify God, no matter your location, the anointing will work for you. The anointing protects. The anointing provides. The anointing opens ways. I'll teach another day on how the anointing paves way for your assignment. The anointing in you paves the way. It will connect you to the right people. And even if you find yourself in the wrong hands, the anointing will open up ways in which you come out of those wicked hands, like Joseph, the way he came out of Potiphar's wife's hands. So the anointing has got its own way, supernatural. No matter where you are, no matter what you are doing, no matter how weak you are, the anointing will create a way. River Nile is infested with crocodiles. But look at Moses is being placed in a basket and is going downstream. And no single crocodile opened its mouth to attack Moses because it is supernaturally directed. And as a minister, you need to declare, I release supernatural direction in my ministry. Why? The steps of a righteous person, they are ordered and they are established by the living God. Lift your hand and declare and pray this prayer. My Father in heaven, in the name of Jesus, I pray, direct and establish the steps of my ministry in Jesus' name. Praise be to God. You need to pray that because it's not once or twice you find yourself falling in wrong hands. You might find yourself connecting with the wrong people. What will keep you, what will protect you is the anointing that is in you. Praise be to God. So, let's go back to our topic, right attitude. The younger brother returned home. And when he returned home, the word of God clearly tells us that the father was embracing. The father was happy. The father did make every effort to receive the lost boy and restore him to the original status of sonship. Praise be to God. We need to know anyone who has gone wrong, when God brings them back, the willingness of the Father, the mind of the Father is to restore them to their former glory even more. Praise be to God. He restored. So the Father received the young man. He commanded the servants. Remember, he had his command to bring new clothes, to put a golden ring, to give the young man shoes. And again, the father said, look for a fattened calf, slaughter it so that we can enjoy, so that we can rejoice. The right attitude of a minister is to see that each and every one of us, when they come back, when they are saved, when one of us is promoted, we need to rejoice. Praise be to God. The right attitude in ministry, we need to rejoice. In Luke 15 verse 10, it says that angels rejoice in heaven when one sinner does what? Can you read for us verse 10? When one sinner comes back into the kingdom of the Father, from the kingdom of darkness into the kingdom of light, heaven is alert. And the Father rejoices, angels rejoice.
Even so I tell you,
Even so, I tell you,
there is joy among
there is joy.
And in the presence of the angels of God, over one especially wicked person
Look at that. I want you to get those statements very clearly. Especially one who is wicked,
who repents, changes his mind for the better.
who repents, changes his mind for the better. Praise be to God. Those of us who are inside, that's where I'm dealing with. Those of us who are in ministry, we should be happy. We should have the right attitude. When one who has gone wrong has come back into the kingdom. Praise be to God. We should be happy. We should appreciate that we are there, especially those who are wicked. But they have done what? They have repented. And they are there for the better of what God called them for. Praise be to God. Proverbs chapter 25 and verse 21. Proverbs 25, 21.
If your enemy is hungry,
If your enemy is hungry,
give him bread to eat.
give him bread to eat.
And if he is thirsty, give him water to drink.
If he is thirsty, give him water to drink. What brings conflict in the brotherly relationship? Lack of knowledge of the Word of God. Lack of knowledge of the Word of God. We need to have right relationships. No matter the case, no matter the situation, we need to embrace one another. We need to receive one another warmly. Praise be to God. We need to fellowship with one another warmly. We need to restore one another warmly. Praise be to God. It says, when the enemy is hungry, give him food. When he is thirsty, give him what? Water. Me, I expected the elder brother to receive his brother warmly. Because this guy came humbled. He came humbled. And I wonder why the father could throw a party. It's called throwing a party. Could throw a party without informing the elder brother. This must have been a wise father. Why did he organize a party for the younger brother without the knowledge of the elder brother? Look at this. When the elder brother is coming from the field, he's asking, what is that that I'm hearing? Then he looks to one of the servants and asks, what is going on? Your brother has come back. You can see he's frowning. And your father, when people want to really actually offend you or annoy you, you meet. Demons can organize even the person who will give you the message so that they can hit you right with the right message so that your attitude, your character can reflect. And what happens? He meets with a right servant who tells him, oh, you don't know. Are you not aware? Are you not among us the people who live in this house? Your brother has come and your father has taken the fattened calf. I believe this is the brother who was feeding the calf. He has taken the fattened calf. It's already slaughtered. And people are enjoying eating and drinking because of the return of your brother. Look at what happens. The brother gets angry. That's why you have to take care of your anger. Anger rests in the bosom of the right side of the bosom of a fool. Anger rests in the right side, isn't it? When he heard that his brother had returned, When he heard that the father had killed the fattened calf, and when he heard that the brother was safe and sound, when he heard that the things that were being, good things were being done for the younger brother, what happened? He became angry. He was angry. He was angry. What had been taken from him? What had he been denied in the family? Nothing. But he had anger. Attitude. Wrong attitude in ministry breeds anger. Competition in ministry brings anger. And we have been told what? It launches, it dwells in the bosom of fools. It brings competition and infighting. It brings discontentment. Why? Because a person is in the house, is in the ministry, but anger, anger, anger in the mind or in the heart, wherever it is, it makes the ministry not to progress. It makes the brothers not to live in harmony, not to live in unity, not to enjoy the benefits of that ministry. Anger. Anger. And I believe the father knew that my firstborn is a man who is a fool, and is a man who is what? Is full of what? Anger. Let me tell you something this wonderful morning. Never, never breed anger because of your brother's success. Never feel insecure.
Miujiza ya Bwana jamaa twaipenda.
You are under arrest. Mnaweka maji kwa moyo kwa namna gani? How do you do it? Do it here now. Do it here. Do it here. Beba, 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 haraka. Beba, fungua moyo. Fungua moyo na utoboe hiyo maji. Fungua. Look at this. Fungua. Fungua. Mnaweka moyo maji kwa moyo namna gani? How do you do it? Beba na utoe hiyo maji kwa miguu. Toa. Toa yote. Mwambie toa. Mwambie toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Toa yote kabisa. Toa. Toa maji. Toa maji kwa moyo. Moyo toa yote kabisa. Do it quickly. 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 Mnaweka maji kwa moyo namna gani? Do it here. I want to see it. Take it out. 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 Toa hiyo mizigo. Toa. Toa hiyo mizigo. Nataka hii maji yote itoke. Hii yote toa, toa. Fungua figo, fungua moyo, fungua figo, fungua moyo na ufungue figo. Tangu lini ukatesa watu wa Mungu? For how long are you going to do it? For how long will you go on doing and discouraging the people of God? Do it here. Come out. Filisika, filisika, filisika na kazi zako zote. Filisika, filisika. Do it quickly. Do it quickly. Filisika. Filisika kabisa. Look at this. Unaona wakati naombea mtu, you can't see the black part of the eye. Inageuzwa. That's why you see most of the time opening the eyes. Inamkunjaga because kile wewe uko nacho, kile wewe uko nacho ni moto. So when your eyes look at them, wanatoroka kwa sababu this is spiritual battle. So wakati unaombea mtu utaona you only see the white part. So mi hufungua macho because I want to contact. Beba mizigo yako. Beba mizigo. Beba hiyo maji. Fungua moyo. Unafungua? Umeona moyo? Umeona? Eh? Unaona moyo? Eh? Haya, toa maji yako. Toa hiyo maji yote. Toa. Toa maji. Toa kabisa. Toa maji. Toa maji kwa moyo. Fungua hiyo miguu. Fungua maji. Fungua maji. Fungua. Toa yote. Vomit out. Vomit out.
Vomit out. Vomit out. Quickly. Quickly. Haraka. Harakisha, harakisha kabisa. Toa hiyo system. Toa hiyo system. Toa. Bomoa yote kabisa. Look at this. Toa yote kabisa. Bomoa yote. Bomoa yote kabisa. Bomoa. Bomoa yote kabisa. Yote, yote kabisa. Hiyo program yote bomoa. Bomoa, bomoa yote kabisa. Bomoa. Bomoa yote. Bomoa yote kabisa. Vomit out. Tupa nje. Tupa nje. Vomit out. Tupa yote yote. Tupa yote nje. In the name of Jesus. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Hii si makao yenyu. Hii ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Okay. 1, 2, go! Never come back again. I set this man free in Jesus' name. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelson Shaban ama Wawire.
Shaban Wawire.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Kakamega.
Aha.
Yeah.
Shida yako ilikuwa nini?
Sasa hii shida ilikuwa inafika tumbo inafura na sijakula kitu.
Aha.
Nikihappen nikule kitu nimeharibu kila kitu.
Iki happen ukule kitu, unaharibu kila kitu.
Sasa nimeharibu kila kitu kabisa.
Sasa umeishije bila kula?
Sasa nikaenda hospitali, nikapima H.
Aha.
pylori, amiba, vitu mingi, nikapewa dawa.
Aha. Aha. Aha.
Nikikunywa dawa sioni kitu yote ikifanyika. All of a sudden miguu ikaanza kufura.
Aha. Let me see.
Nikaenda.
Oh. Look at this.
Hata saa imekuwa nyepesi.
Eh?
Saa inasikia hata iko nyepesi.
Imekuwa nyepesi. Patia Yesu makofi mazuri.
Saa ikifika usiku mimi kulala kwa kitanda ni balaa.
What happens?
Nikilala nikijaribu nilale hivi kuna kitu inakuja inakaa hapa. Nikijaribu kusunguka najikuta nimeamuka. Sasa yani sitaki nikae mahali kuna kama kuna comfort hivi. Nataka nikae mahali flat hivi. Kienda kukaa chini hata mpaka saa nyingine naenda sitting nasema wacha nilale hapa.
Sitting room.
Yeah.
Inakutoa bedroom.
Inanitoa.
Sitting room.
Nikifika pale sitting room nakaa kwanza kwa kiti, nipembeleze kausingizi kama kakikuja, nijitandika hapo chini.
Oh. Oh.
Nikienda hapo chini inakataa. Nashinda nikizunguka kwa nyumba tu usiku mzima.
Usiku mzima.
Saa hii
Hebu tembea tembea hapa. Just walk around. Oh my God. Tembea tembea. Unasikiaje sasa? Iko light.
iko light.
Ile ilikuwa imefunga maisha yake imeondoka. Now is free. Unaweza ukaruka. Hebu ruka ruka nione. My God, my God. Hey, hata mazoezi iko. My God. Ruka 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 ruka. Hapo. Twende. Twende. Hapo. Haya. Twende. Hapo. Cheza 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 cheza. Twende. Hapo cheza. Cheza. Haya. Wapi vigelegele vigelegele kwa Yesu jamani. Hey. Kwani unamjua? Unamjua huyu?
Huyu ndiye mume wangu.
Haya. My God. Huyu ni mume wako.
Ni mume wangu.
Same house.
Imekuwa shida, ilianza September. Mi kutoka September sijai October, 2 months sijaipata amani kwa hiyo nyumba.
September, October. Those are 2 months.
Hata this week sijaingia mahali naendanga kibarua.
Kwa nini?
Kutoka Monday tumekuwa tukizunguka tuende hosi. Sasa kufikia jana tunazunguka tu, mara tunapelekwa, tunaambiwa tuende medical, watu wa medical wanasema hapana, tutasaidika huko, tunarudi tunaingia Sinai juu tunatumia kadi yenye NHIF. Wanasema hapa usaidizi wenu haiko hapa, endeni sijui town. Tukaenda town. Sasa ilifika jana, mimi nikaona nimefika mwisho juu leo ilikuwa inafaa tulale Kenyatta.
Oh. Yeah. Leo alikuwa alale Kenyatta.
Leo hii ilikuwa lale Kenyatta jana, ama tuamkie mapema sana.
Oh, mpatie Yesu makofi mazuri. My God. Oh. So
Hata hizo picha tuko nazo pale. Mi
mko na picha? Let me see those pictures.
Saa kifua nikaambiwa iko na maji mingi.
Kifua hii.
Iko na maji mingi. Hii
Kifua iko na maji mingi.
Alafu sasa kuna ingine nikaambiwa liver iko na kitu kama fatty, yani mafuta mafuta.
Mafuta mafuta. Okay. Hiyo ni scan.
Hiyo ni scan.
Okay. So ni x-ray na scan.
Yeah.
Sasa wakati tulitoka kwenye tulikuwa tumetuma medical, kaambiwa turudishe result. Sasa ilikuwa usiku, yule daktari alinituma au alikuwa amebadilisha.
How do you feel now?
Sasa hii hata ninaona nikipata kama mattress tu mahali.
Usingizi tayari imeanza kuingia Kabisa, unasikia kulala.
Inakuja kabisa. Yeah.
Unaona kile kilikuwa kinafunga usingizi kimeondoka. Sasa kikiondoka lazima usingizi ikuje. Na kukula na nataka uende pale. Mara ya mwisho ulikula ukasikia umeshiba lini?
So kuanzia nini August kurudi nyuma.
August kurudi nyuma.
Yeah.
Kwa hivyo September, October hujakula ukasikia.
Sijasikia hata kama.
Kwa hivyo ukikula leo ni muujiza.
Kabisa.
Jamani, tupatie Yesu makofi mazuri. Habari yako? Tuliomba Alhamisi.
Tuliomba Alhamisi. Sasa tulikuja hapa bibi yangu akiwa na shida ya sukari.
Sukari, toa sukari, toa sukari, sukari, sukari. Beba mizigo yako. Beba kifo. Beba, beba. Fire! Fire! I break everything. Toa yote. Toa sukari. Toa, toa yote. Navunja utawala wa shetani. Navunja utawala wa giza. Toa yote nje. Tupa nje. Tupa yote nje. Tupa yote nje. Tupa yote. In the name, toa yote kabisa. Toa kabisa. Toa yote. Unaona barabara? Unaona barabara? Unaona barabara? Shika wenzako mikono. Courage. 1, 2, go! Never come back again.
Huyu alikuwa anaamka usiku kukula.
Mama, mke wako?
Huyu. Juu tuseme kama amekula saa 3 usiku, saa 6 anasema anasikia njaa ya kuua mtu.
Ya kuua mtu?
Hata anatingika.
Anatetemeka.
Inabidi nichukue chakula na mpatia kama mtoto mdogo. Ndio. Sasa kutoka wakati utuombee hapa, dawa hatumii.
Anatetemeka.
Alikuwa anatetemeka kabisa.
Saa 6 usiku.
Si ndio?
Hiyo niko mahala hata. Anakula saa 3 usiku. Ikifika saa 6 anatetemeka.
Kabisa.
Anataka kukula mtu.
Si ndio? Hata hawezi toka hapa mpaka pale.
Ngoja kwanza. Ni ndoto ama ni
physical?
Physical.
Sio ndoto.
Sasa tangu tuwaombe,
tangu mtuombe dawa hatumii. Haamuki usiku kukula.
Haya.
Sasa hata mzigo wa kununua madawa imeisha.
Haya. Kwani ulikuwa unanunua mara ngapi?
Alikuwa unajua alikuwa anatumia kiwango ya juu sana, 32 asubuhi, jioni 16. Kwa hivyo
dawa 16?
Hiyo dawa ya mixed yenye inakuanga na kachupa, alikuwa anatumia siku moja mara mbili. Sasa asubuhi anajidunga 32, jioni anajidunga 16. Kwa hivyo kama wiki 3 inaisha na tena unaenda unanunua ingine 800.
Na sasa hiyo shida imekwisha.
Haiko.
Haiko. Na kusubuhi kuamuka na hangaiki. Jamani, mpatieni Yesu makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Hallelujah.
Watu walikuwa wanasema nitupe huyu bibi yangu juu hanisaidii. Ni mashida, ni kuishi na madawa, ni kuishi hospitalini. Mpaka siku zingine nafulia huyu mtoto wangu nape huyu unaona hapa.
Juu ya shida.
Juu ya shida.
Ukavumilia.
Nikavumilia.
Na ukampenda.
Nikampenda kabisa mara 10. Watu walikuwa wanaishi kuniita mjinga.
Majirani. Vile wanaona umezubaa.
Wanaona nafua, wanasema nimekaliwa. Hiyo maneno yote tu. Lakini mimi niweka nikazimba masikio.
Ukaweka pamba. Ukakataa kusikia. Wakasema wacha nikaliwe tu.
Mimi nikasema acha waongee naye Mungu ataonekana.
Sasa Mungu amekutendea.
Amenitendea.
Utaambiaje yule mwanaume yuko pale nyumbani?
Wewe mwenye uko na bibi na nyumbani na ako mgonjwa, mpeleke nyumbani kwa Bwana, na kuna nguvu na kuna mafuta.
Kuna mafuta na kuna upako na kuna uponyaji na kuna uregesho.
na kuna upako kabisa, kabisa, Kabisa.
Usitupe bibi, waambie usitupe bibi.
Usitupe bibi.
Peleka yeye kwa Yesu. Yesu ataponya. Jamani, wapi shangwe na vigelegele? Ah! Hey! Utasemaje?
Narudishia Mungu shukrani. Maana amenitendea. Ameniondolea mizigo mizito. Nimeishi kuteseka sana. Nilipomaliza form 4 hata sikufurahia. Hiyo ugonjwa ikaniingia. Nimeishi na mateso.
Oh.
Lakini Mungu mkuu.
ni Ni Mungu mkubwa. Ni Mungu mwenye uwezo. Ni Mungu mwenye kuponya. For how long have you been that?
From 2015.
From 2015 mpaka 2018.
Yeah. Yeah.
Miaka mitatu ya mateso. But God is able to heal. Utaambiaje yule mama yuko pale nyumbani?
Mungu ni mkuu Na anaweza yote.
na anaweza. Na ule mwanamume ambaye yuko na mke mgonjwa utamwambiaje?
Upende mke wako
na umvumilie na umsaidie mpaka apone.
na umsaidie Mpaka apone.
So Mungu awabariki. Katoto tulikaombea, nyumba ilikuwa imepigwa yote, mzee hana kazi, mama ni mgonjwa, mtoto alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama. Ako namna gani sasa? Afya ya mtoto iko namna gani?
Anaendelea kupata nguvu.
Kanapata nguvu?
Ndio.
Kanaweza kusimama. Unaona, kangeweza kusimama hivyo. Kalikuwa akawezi kutembea, kuinua mguu juu. Look at this. Look now. Look at that. Unaona? Good. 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 So, Mungu awabariki sana na watende mambo mazuri. Be seated in Jesus' name. Good.
Mimi ni nurse by profession.
Nurse.
Yeye alipimwa akaambiwa ni lazima aende theater. Nikamwambia theater yake itakuwa hapa.
Ah, makofi kwa Yesu. Wewe ni nurse.
Ni nurse. Huyu hajaenda, alipimwa tu akapigwa ultrasound. Ikaonyesha ako na mass kwa uterus. Huyu mwingine naye Ndiye mdogo yake, yuko na lump.
Ana nini?
Alafu kuna kitu inamsumbua kwa akili, anasemanga anachanganyikiwa, sasa ina affect masomo kiasi. Alafu kuna shida mimi nilikuwa nayo, kudundadunda roho. Alafu napatwa na jasho, nikipimwa naambiwa sukari iko chini, lakini hakuna ugonjwa ingine inapatikana.
Hao wengine sukari iko juu. Kwa shetani ni mbaya. Wengine anapandisha juu, wengine anashukisha chini.
Nikakuja kugundua nilipokaa nikishare na wao, nikagundua hata yeye anapatangwa na hiyo shinda.
Mtoto wako?
Huyu. Alafu pia ikarukia huyu saa. Nikashindwa nini, tukipimwa hakuna kitu inapatikana.
Na sister naye?
Ni ndagwatirwo nĩ thĩna wa mahĩndĩ. Kumagia gũikũrũka ndiotaga nginya gũikara thĩ, nĩ njiguaga ruo mũno.
Gũikara thĩ?
Ĩĩ. Nĩ ndiaga kũinama ũguo mũgongo ũkagamba o rĩmwe hua ũtuĩkĩte ũguo maita mũgwanja. Na
o rĩmwe hwa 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 hwa.
Ĩĩ.
Maita mũgwanja?
Maita mũgwanja, nderete ngona nĩ maita mũgwanja rĩu. Na ndĩ mũimbu haha kĩande, na nĩ ndĩrathimirwo mweri ũcio ũrathirire, nĩ ndĩrahũrirwo mbica, ndĩronekana liver cyst.
Daktari akasemaje?
Akasema hiyo liver iko na shida.
Iko na shida. Kwa hivyo namwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. You believe God for healing.
Yes.
Will you notice the difference if I pray for you?
Yes, kwa sababu kuna kitu imefura hapa.
So if I pray for you and there's healing, you will be able to notice the difference.
Yes.
As an individual.
Yes.
Na wewe yako?
I will note the difference.
You will notice.
Yes.
What is your problem?
Kuna uvimbe hapa.
Kwa matiti? Itakwisha. I believe God who heals. And I don't guess his power because he's the healer. Inueni mikono yenu juu. Viewers at home, this is a family that has been captured by the enemy. Sicknesses are in their family, in their house, struggling. Fibroids, liver cyst, every now and now medicine and injections. Today, Jesus is bringing that to a stop.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I want to thank you and to bless you. I release the power and the anointing of the Holy Spirit. I take captive every power of darkness, every demon spirit, every demon power. I arrest your power. Come out of our life. Loose your hold. Come out of the body. Loose your hold. Fire all over. Fire all over. I break every bondage, every power of the enemy. Loose your hold. Toa hiyo uvimbe. Fungua hiyo matiti. Fungua. Fungua. I release the power. I release the anointing. Yayuka. Uvimbe. Una masikio. Yayuka. I release the blood. The blood. Yes, the blood can wash. The blood can save. The blood of Jesus can heal. Yes. My God. It is happening. Uvimbe yayuka. Supernatural. Miracle working power. My God. My God. Oh Jesus. Oh King of glory. Holy la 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 la. I release the anointing. I break every bondage of the devil. I destroy every satanic altar that brought sickness and disease into your family. I break that altar. Navunja hiyo madhabahu ya magonjwa. Filisika, yeyuka. Filisika na uyeyuke. Filisika na uyeyuke. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Oh yes. In the mighty name of Jesus, I release your healing now. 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 In the mighty name of Jesus. Yes, my God. Uvimbe ulio katika familia hii, nimevunja madhabahu yako. Yeyuka, yeyuka, shika wenzako mikono. Wherever you are, wherever you are, kusanya wenzako, kusanya wenzako wote, wote kabisa, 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 kusanya wote. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Unaona barabara? Unaona barabara? Okay, shika wenzako mikono kwa familia yote, wote, na wapiga na jiwe moja kama Daudi. Yes, Goliathi na jeshi la Wafilisti, napiga na jiwe moja kwa hii familia. Are you ready now? Unaona barabara? Unaona barabara? Beba yote kabisa. Vomit out. Yote, tupa nje. Tupa yote nje. Vomit out. Yote kabisa. Yote. Yote. Tupa nje. Vomit out. Yote. Out. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Vomit out. In the name of Jesus, I break every bondage. I break every sickness. Be destroyed now. I destroy your power. I destroy your kingdom. I destroy your works in the name of Jesus. Filisika, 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 huja filisika, filisika kabisa, kabisa. Uvimbe, toa hiyo uzito, toa hiyo uchungu, toa kifo, toa mauti in the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Never come back again. Patie Yesu dakika nzuri ya makofi. My God. Shh. I release the anointing of the Holy Spirit. I destroy the works of the kingdom of the devil. In the mighty name of Jesus, liver cyst, I command you to bow down. Na kudunga mshale wa Bwana ambao ni neno la Mungu. By the stripes of Jesus, she was healed. Liver, be cleansed by the power in the word of God. Be healed now in Jesus' mighty name. Amen. Mpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi. How do you feel now, madam?
Ndĩraigua wega.
Inua mikono yako mwambie Yesu asante. Toa hiyo magonjwa, weka nje. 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 Pack and go. Pack and go. Beba hiyo mizigo. Beba yote kabisa. Beba. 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 Fire. Fire. Tupia moto. Tupa moto hapa. Tupa moto. Tupa moto. Toa hiyo magonjwa. Toa yote. Toa yote. Toa yote. In the name of Jesus. Beba yote. Beba yote. Beba mizigo. Beba yote. Beba. Vomit out. Out. Out.
Vomit out. Yote weka nje. Weka hiyo mizigo yote nje. Every sickness, every disease, vomit out. Vomit out. Out. Vomit out. Yote. Yote kabisa. Yote kabisa. Na weka yote nje. Yote. Yote kabisa. Weka yote nje. Yote. In the name of Jesus. Weka yote nje kabisa. Kabisa. Bomoa yote kabisa. Kila madhabahu iliyojengwa ndani. I destroy your kingdom. I destroy your power in the name of Jesus. Mnaona barabara? Mnaona barabara? 1, 2, 3, go! Never come back again. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani?
Mary.
Shida yako ilikuwa nini?
Kifua, ulcers, pressure.
Haya.
Enda hospitali kuonekana nazo.
Kifua, ulcers, pressure zinakusumbua.
Pressure.
Nini hungeweza kufanya ukija? Nimekuombea pale nikaona Sasa unasikiaje wewe mwenyewe?
Unaniombea. Nasikia imefunguka.
Kifua imefunguka? Hii ingine ni pressure. Uende upime kutoka hapa.
Nitaenda kupima saa hii.
Uenda pima. Hakuna pressure tena katika jina la Yesu. Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hakuna pressure. Hakuna pressure. Wewe si mwili ni yako, tuambie unasikiaje sasa? Ukija
Nasikia uzito kwa mwili.
na saizi unaweza kuimba?
Niko poa sana.
Hebu piga makofi tuone. Wapi vigelegele vigelegele? Hapo. Twende. Hapo. Hapo. Twende. Ya. Walikuja wakiwa wamebebeshwa mizigo, wanatoka wakiwa huru. Wapi shangwe na vigelegele? Shida yako ilikuwa ni ya
Nimeshatembea for 6 years. Nilipojifungua mtoto nimekuwa naye hapa, sijui mahali ameendea. Nimekuwa na ugonjwa kwa tumbo, nilienda hospitalini nikapigwa scanning, ugonjwa ikaonekana. Daktari akaniambia maybe niende operation, waende wapime kitu ndio watakuja waseme ugonjwa yangu. Nimejaribu kutembea, nimekunywa madawa za kienyeji, sijapata uzima. Nilipoenda hospitalini hakuna dawa yote nilikuwa nikipewa. Niliandikiwa kliniki, naona daktari na sipati uponyaji wowote Kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Tena Mungu akanibariki, niko na ujauzito na hiyo kitu kwa tumbo.
Haya.
Sasa niko na mawazo mingi, sielewi nitakuwaje, maana nimeshindwa. Kila mahali natembea, naomba Mungu aniokoe.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka leo, umaskini na magonjwa hamna uwezo kwa anga yangu.
Kutoka leo, umaskini na magonjwa hamna uwezo
Kwa anga yangu.
Kwa anga yangu.
Kutoka leo, maroho iliyokuwa inakaa mahali mtoto anakaaga kwa tumbo yangu, toka, enda kabisa, sitaki, sikutaki.
Kutoka leo, na roho iliyokuwa inakaa mahali mtoto anakaa kwa tumbo yangu, toka, toka, Sikutaki.
Fire baba, fire baba. Beba, beba mizigo yako wewe. Witchcraft, witchcraft. Look at this. Beba mizigo yote, beba, vunja hiyo madhabahu, vunja, vunja kabisa. Toa hiyo kitu umeweka kwa tumbo, vunja, vunja zote, vunja, vunja zote, zote kabisa, bomoa zote, zote, zote kabisa. Look at this. Vunja zote, bomoa zote kabisa kabisa, na msiguze mtoto. Umesikia hapa nikifundisha, waliambiwa wasiongee neno la heri wala baraka. Hamna uwezo kuguza huyo mtoto. In the name of Jesus. Na mjengee ukuta wa damu ya Yesu. Yes, wall of fire round about. Aya, toa hiyo uvimbe, toa yote kabisa, yote kabisa. Destroy it, this witchcraft. Ukiona inakunja hivi, you see? Toa yote kabisa, toa hizo vitu, toa zote, na msiguze mtoto. Toa yote kabisa. Witchcraft, witchcraft, witchcraft. Fire on you, fire over, fire on you. In the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus. Shika mikono wenzako. 1, 2, 3, go. Never come back again. Mpatie Yesu makofi mazuri. Habari yako? Unasikiaje sasa? Ulikuwa unasikia nini? Na saizi usikii?
Nilikuwa nasikia kama hapa imejaa.
Na saizi?
Imekatika huku. Uzito hapa katikati, hakuna uzito huku.
Hakuna uzito. Mpatie Yesu sadaka nzuri ya makofi.